Anaamua kuua kila mwanamke ambaye anamsogelea mume wake. Usiku mmoja anachukua hatua ya kwanza, sauti ya mlango ikitulia kama pepo la adhabu, nyuso za mapenzi zinageuka kuwa silaha. Leonora anamtazama Christian akiwa na macho ya upepo wa giza. Ndoa inageuka uwanja wa majuto na mipango. Kila nguo iliyofunikwa na harufu ya perfume ni ushahidi unaomsumbua. Marafiki wanageuka mashahidi wasiofaa. Kila neno la upendo linakuwa la mwisho. Wivu unamuinua zaidi ya damu. Na wakati msumari wa ukweli unapoanza kupigwa, swali linabaki: je, atapoteza utu wake au atawaletea wake adhabu isiyoweza kusahaulika?
Napenda kuanza movie yetu, ila kabla sijaanza, nakutakia siku njema wewe pamoja na uwapendao, na waombea siku yenu iwe ya furaha zaidi, na bila kupoteza muda tuweze kuya.
Filamu inaanza na mwanamke aitwaye Leonara anayekwenda kukimbia alfajiri pamoja na Arab. Kwa sauti ya usimulizi nyuma anasema kuwa karibu mauaji yote hutokana na mapenzi na ni nadra mtu kuuawa bila sababu. Leonara na Arab wanavuka daraja na kuingia mtaani huku mumewe Christian akiwa amekaa ndani ya gari akimtazama kimya. Anapopita Christian anamkodolea macho kwa hasira kisha anaendesha gari kumfuata. Anamfuata ndani ya msitu na kisha anamgonga kwa makusudi bila kusita na kumua papo hapo. Kisha tukio linabadilika na kamera kumfuata mpelelezi mzee anayeongoza uchunguzi wa kifo cha Leonara na Arab, akiwa anakula chakula cha mchana na binti yake anamweleza hadithi yote. Anamwambia kuwa haamini nadharia ya kugongwa na kukimbia na ana hakika Christian anahusika katika mauaji ya Leonara. Kisha anaanza kusimulia tukio tena huku filamu ikirudi nyuma siku tatu kabla ya mauaji. Usiku saa 9 Leonara na Christian wakiwa kitandani, lakini wanazidi kusumbuliwa na simu ya Christian inayolia mara kwa mara. Leonara anachukizwa na jambo hilo na anamwomba Christian amwonyeshe ni nani anampigia, lakini anakataa kuonyesha simu. Mashaka ya Leonara yanaongezeka akihisi Christian ana uhusiano wa kimapenzi. Anasimama upande wake wa kitanda kuichukua simu, lakini Christian anaitupa mbali kwa hasira. Mpelelezi akiendelea kusimulia anasema kuwa Christian anamiliki kampuni ya ujenzi na rafiki yake Peter, huku Leonara akiwa mwanamuziki wa kinanda aliyelazimika kuachana na kazi yake ili kumtunza mtoto wao Juhan ambaye anaumwa maradhi makali. Asubuhi baada ya ugomvi huo, Leonara anamwomba msamaha Christian kwa hasira za usiku na yeye anamjibu kuwa haina tatizo. Kisha anampeleka Juhan na rafiki yake Martha shule huku Christian akielekea kazini. Kazini Christian anakutana na mfanyakazi mwingine aitwaye Zina na wanabadilishana macho ya kimahaba. Baadaye wanakutana chumba cha faragha na kubusiana, wakaanza kuzungumza na ikagundulika kuwa Zina ndiye aliyekuwa akimtumia ujumbe usiku. Zina anamkasirikia na kumpa shati achague kati yao. Christian anachanganyikiwa akisema ingawa anampenda Zina bado anajali kuhusu mtoto wao Juhan ambaye anaendelea kupata nafuu na anataka kuwa baba mzuri kwake. Zina anamlaumu kwa kupoteza muda mwingi na kuondoka kwa hasira bila kumpa nafasi ya kujieleza. Wakati huo Leonara anarudi nyumbani baada ya kumpeleka Juhan shule na kuamua kumfuatilia Christian kwenye mtandao wa Facebook huku akipiga simu kwa kampuni ya simu akitaka kurejeshewa ujumbe kwenye simu ya Christian iliyoharibika. Kampuni inakataa ombi lake na baada ya muda anaona picha ya Zina na Christian wakitabasamu pamoja, jambo linaloongeza mashaka yake. Jioni Christian anaporudi nyumbani anamkuta Leonara amejipamba na akijaribu kuwa karibu naye kimapenzi, lakini anakataa, jambo linalomfanya Leonara kuthibitisha hofu zake. Usiku wanahudhuria hafla ya kikazi ambapo Christian anampongeza Zina hadharani kwa kazi yake bora. Kitendo hicho kinamuumiza sana Leonara. Baada ya hotuba kila mtu anaendelea kusherehekea na Leonara anamfuata kimya kimya Zina na Christian wakiwa wamepanda gorofani na kuwanasa wakifanya mapenzi. Tuandikie kwenye comment movie yako pendwa, ile iliyokufanya ucheke, ulie au hata kusahau muda. Kumbuka hii unayoangalia sasa pia ilichaguliwa na mtazamaji kama wewe, na ya kwako inaweza kuwa inayofuata. Wakirudi Christian anamwangalia Leonara akimuuliza kama yuko sawa, lakini anajibu yupo sawa ila amechoka. Asubuhi yake Christian anamwambia wazi kuwa anataka talaka na Leonara naye anamweleza kuwa alimwona na Zina usiku ule. Leonara anakasirika na kumwambia Christian kuwa aliacha kazi yake ya muziki kwa miaka 20 ili kumtunza mtoto wao mgonjwa, sasa akipata talaka atabaki bila chochote. Anamwambia pia kuwa atamripoti polisi kwa kuwa anajua amefanya udanganyifu kwenye biashara zake na yeye ndiye anayenufaika zaidi na faida hizo haramu, jambo lililomfanya pia kuachana na kazi yake. Christian anaingiwa na hofu kwamba akifichuliwa atakamatwa na kujaribu kumpa pesa, lakini Leonara anakataa akisema si suala la pesa bali ni makubaliano waliokuwa nayo. Baada ya ugomvi huo, Christian anaanza kupanga njama na kumtafuta rafiki wa zamani wa Leonara aitwaye Cassandra bila kujua Leonara anamfuatilia. Anakaa na Cassandra na kumweleza mpango wake wa kutaka talaka. Cassandra anamwonya akimkumbusha kuwa Leonara alipokuwa mchanga alikuwa na mpenzi aitwaye Mai aliyefariki kwa kuanguka kwenye mwamba.
Kulikuwa na uvumi kuwa Mai alimchat na kutaka kumwacha, jambo lililowafanya watu wengi kuamini kuwa Leonara alimsukuma. Christian anaona mwanya wa kumbana Leonara na kuamua kumtafuta msichana aliyekuwa kichat naye Mai. Pia anaenda kutembelea mwamba alipodondokea Mai. Anapata namba za Sonja aliyekuwa na uhusiano na Mai na kumpigia simu. Sonja anamweleza kuwa walipokuwa camping walijitenga na kundi kufanya mapenzi na muda wote alihisi kama kuna mtu anawatazama. Baada ya kumaliza, Mai aliondoka kuvuta sigara na muda mfupi baadaye akasikia kilio chake. Walipomtafuta walimkuta chini ya mwamba. Christian anakumbuka kuwa Cassandra alisema alimuona Leonara kwenye kambi hiyo. Wakati huo kamera inaonyesha Leonara akiwa amejificha kichakani akimtazama Christian kimya. Mpelelezi akiendelea kusimulia anamwambia binti yake kuwa wakati watu wa mji walipoanza kuuliza kuhusu kifo cha Mai, mwalimu wa muziki wa Leonara alitoa ushahidi kuwa alikuwa akifanya mazoezi ya muziki muda huo. Christian aliporudi nyumbani, Leonara alimwambia aondoke, lakini akakataa kwa hofu kuwa angepigiwa polisi. Ndipo alipojaribu kumbana akimwambia watu wa mji wake wa zamani wanaamini alimuua Mai. Leonara alihuzunishwa na maneno hayo lakini hakuyazingatia kwa kuwa hakukuwa na ushahidi wowote. Anamwambia njia pekee ya kutoarifiwa polisi ni kama atabaki naye, kisha anamlazimisha Christian ampigie Zina kwa simu na kumwacha, lakini Christian anakata simu akisema anampenda Zina na hawezi kumwacha. Leonara anakasirika na kumfukuza akimwambia nyumba na mtoto ni wake pekee. Mpelelezi anasema mtu akibaki bila njia hufanya mashambulizi na ndivyo Christian alivyofanya. Anapanga njama na kubadilisha gari lake na gari kubwa la mizigo. Wakati huo Leonara anaendelea na mazoezi yake ya kukimbia. Mvua ndogo ikinyesha, Christian anaendesha kuelekea msituni na kutafuta sehemu ya kujificha kando ya njia anayopita Leonara kila siku. Mara tu anapomwona akipita, anaendesha gari taratibu nyuma yake kisha anamgonga kwa nguvu. Baada ya kuona bado yupo hai, anarudi nyuma na kumkanyaga tena hadi kufa. Baada ya kuhakikisha amekufa, anarudi ofisini kuonyesha kana kwamba alikuwa kazini siku nzima. Jioni akirudi nyumbani, anamkwepa Juhan na kulia kwa hatia bafuni. Baada ya kuoga, anajimwagia kinywaji cha kupumzisha, lakini anashangaa anaposikia sauti ya Leonara akimuita kutoka nyuma. Christian anabaki ameduaa wakati Leonara anamtazama kwa utulivu akimuuliza kama ameacha kumuona Zina na kumweleza jinsi alivyojaribu njia mpya ya kukimbia leo. Leonara anaingia chumbani huku Christian akibaki amesimama kwa hofu akitafakari huenda alimuua mtu mwingine kwa bahati mbaya. Usiku huo Leonara anamuuliza kama amerudi kwa sababu bado anamtaka na Christian anajibu ndio ingawa si kweli. Asubuhi wanapojitayarisha kutoka jirani yao anawaambia mwanamke mmoja aliuawa jana usiku sehemu ambayo Leonara hukimbia kila siku. Christian anaondoka kimya kuelekea kazini huku Leonara akiwa ameshtuka na kwenda eneo la tukio ambapo anagundua kuwa aliyeuawa alikuwa mama wa watoto watatu. Siku chache baadaye wanapokuwa kwenye sherehe ya mahafali nyumbani kwao, mpelelezi anafika na kumhoji Christian akimuuliza kama aliona au kusikia kitu cha ajabu usiku wa tukio. Christian anajibu alikuwa kazini hadi usiku na mpelelezi anaondoka huku akionekana ameridhika. Wakati wa sherehe Christian anaonekana hana raha akitazama ujumbe wa Zina aliyoupuuza. Baada ya sherehe anaenda eneo la mauaji na kusoma ujumbe ulioachwa na watoto wa marehemu, jambo linalomletea hatia kubwa. Anaenda kituo cha polisi akitaka kujisalimisha lakini anapewa taarifa asubiri. Akiwa amekaa anapata ujumbe kutoka kwa mwanawe Juhan akimkumbusha kuwa anahitaji baba bora. Wakati huo anaona taarifa ya habari ikisema mtu alihusika na ajali ya kugonga na kukimbia huenda ameshatoroka nchi. Habari hizo zinamfanya abadili mawazo na kurudi nyumbani. Wakati huo Leonara anaenda kwenye kituo cha kusafishia magari na kushangazwa na taarifa kuwa kadi yake ya huduma imeisha salio ingawa hakuwahi kuitumia. Anamuuliza mhudumu na kupewa rekodi za kamera za usalama ambazo zinaonyesha gari lake likisafishwa. Anapofika nyumbani anamwonyesha Christian video inayomuonesha akijaribu kusafisha gari aina ya van baada ya kumuua yule mama. Leonara anaamini Christian alikusudia kumuua yeye lakini alikosea. Anapomkabili Christian uso kwa uso anaona hatia usoni mwake, jambo linalomthibitishia kuwa kweli alijaribu kumuua. Leonara anajaribu kupiga simu polisi lakini Christian anampokonya simu na kuwadanganya polisi akisema waliamua kupiga simu kwa sababu waliona gari yenye namba za kigeni eneo lao. Wakati huo Leonara anakimbilia nje na kuingia kwenye gari lake. Christian anamfuata na kumrudishia simu yake akimuomba abaki, lakini Leonara anampuuza na kuondoka kwa hofu. Christian anabaki amekata tamaa akiwa na hofu kubwa kabla hajamuona mpelelezi. Akifika nyumbani kwake, kabla hajaenda kukutana naye anamkumbatia mwanawe akimwambia anampenda, lakini anashangazwa kwa kuwa mpelelezi hakukuja kumkamata bali kumuuliza maswali zaidi kuhusu gari lenye namba za kigeni. Christian anabaki mwenye wasiwasi wakati wa mazungumzo, jambo linalomfanya mpelelezi Ahisi shaka ingawa hana ushahidi. Muda huo Christian anapokea ujumbe kutoka kwa Leonara akimwalika chakula cha jioni. Wakati wa chakula Leonara anamwambia hawezi kuripoti polisi kwa sababu anajali maisha ya mwana wao na yatavurugika ikiwa Christian ataenda jela. Anasisitiza kuwa ameacha kumwamini na ili kurudisha imani anataka amue Zina. Leonara anamshawishi Christian akubali kumuua Zina akisema kwamba uwepo wake ni tishio kwa ndoa yao na kwamba Christian anahitaji alibi thabiti kama vile alivyoandaa yeye alipochukua uhai wa Mai. Ndipo Leonara anafichua siri kuwa alipomwona Mai akifanya mapenzi na Sonya msituni alimvizia hadi alipokuwa peke yake na kumsukuma kutoka kwenye jabali. Baada ya tendo hilo alirudi nyumbani kupitia dirisha la chumba cha muziki na kuweka muziki wa violin ukiendelea ili ionekane kwamba alikuwa akifanya mazoezi. Muda mfupi baadaye mwalimu wa muziki alikuja kumkagua na akajifanya kana kwamba hakuwa ametoka. Christian baada ya kusikia hadithi hiyo anakubali mpango na wanajifanya kama wameenda likizo hotelini, lakini lengo kuu ni kupanga mauaji ya Zina na kuyafanya yaonekane kama tukio la wizi. Usiku Christian anatoka hotelini na kuelekea nyumbani kwa Zina. Mwanzoni Zina anakataa kumfungulia mlango kwa sababu alikuwa hamjibu tena, lakini Christian anavunja mlango kwa nguvu na kuingia ndani. Anamziba mdomo akimshika kwa nguvu huku akimkiri kwamba anampenda kuliko mtu yeyote duniani. Wakati huo Leonara yupo hotelini akiagiza huduma ya chumba akimtaja mumewe yupo bafuni ili kujenga alibi. Kisha anatumia simu ya Christian kumtumia Zina ujumbe akisema anaondoka nyumbani kwake kwa sababu anapenda familia yake zaidi. Zina anapopokea ujumbe huo, Christian anamkisi ghafla ili kumshughulisha. Hotelini mhudumu anapofika, Leonara anachezesha sauti iliyorekodiwa ya Christian bafuni ikionekana wanaongea, lakini hakujua kuwa Christian hakumuua Zina bali alilala naye usiku huo. Tuandikie kwenye comment movie yako pendwa, ile iliyokufanya ucheke, ulie au hata kusahau muda. Kumbuka hii unayoangalia sasa pia ilichaguliwa na mtazamaji kama wewe, na ya kwako inaweza kuwa inayofuata. Usiku huo Zina anaamka kwenda bafuni na kugundua dirisha liko wazi. Kabla hajafanya lolote, Leonara anamtokea kutoka nyuma na kumchoma kisu mara kadhaa tumboni. Christian anapokuja kumwangalia Zina anakutana na Leonara akiwa amevalia nguo zenye damu huku mwili wa Zina ukiwa chini. Siku chache baadaye polisi wanaitwa nyumbani kwa Zina kufuatia taarifa ya jirani na wanakuta vifaa vyake vya kielektroniki havipo. Jambo la ajabu ni kwamba hawakupata mwili wa marehemu na pia hakuna alama za vidole kwenye shuka. Polisi wanafanikiwa kupata ujumbe wa mwisho kwenye simu ya Zina unaoelekeza kwa nyumba ya Christian. Wanawahoji wote wawili, lakini detektivu hajaridhishwa na majibu yao na bado anaamini kuna kitu hakiko sawa. Anaamua kutuma timu ya mbwa maalumu kutafuta mwili msituni huku Christian na Leonara wakiwa kwenye sherehe nyumbani kwao. Hatimaye Leonara anampeleka Christian kuwasha moto katikati ya ziwa. Anapowasha moto, mbwa wanaanza kubweka kuelekea upande wa ziwa. Christian anapata hofu na kujaribu kuwasha kibatari kwa haraka. Baada ya moto kuwashwa, mbwa wananyamaza. Christian anarudi na kuchukua darubini na kumwona mwanamke akitazama moto ule. Anapotazama kupitia darubini, anaona mwili wa Zina ukiwa umefichwa kwenye moto huo. Baadaye wanaamua kuhama nyumba hiyo na kuhamia sehemu nyingine. Simulizi linarejea kwa detektivu akimweleza binti yake kwamba licha ya yeye kuamini Christian ndiye muuaji, hawakuweza kumpata kwa sababu ya kukosa ushahidi. Filamu inafungwa kwa kuonyesha mifupa ya Zina ikiwa imezama chini ya mto.
Unataka kuclick ili kuondoka, ila na kuomba uweze kunipatia sekunde yako moja. Imenichukua masaa 5 kutafuta movie, imenichukua masaa 6 kuweza kutengeneza script, na imenichukua masaa 7 kuweza kuandaa video nzima na MB za kutosha ili kukufikia wewe kuenjoy. Ila nachokuomba ni kuweza kubonyeza kitufe cha subscribe, haitokugharimu gharama yoyote, hautopungukiwa na chochote, ila zaidi utaweza kupata furaha kwa sababu nita-upload movie ambayo utaitaka kwenye comment section. So please subscribe.